يقول Allah سبحانه وتعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق Allah العلي العظيم. Alhamdulillah, tumeweza kuzungumzia misingi miwili au makundi mawili ya sifa za kiongozi. Ya kwanza ni at-ta'thiru wat-ta'athur na yaliyomo ndani. Ya pili ni masala ya ilmu na furu'ul ilmi wal ma'rifa. Karibu mambo sita nimeyaeleza. Leo nataka kwenda kwenye sehemu ya tatu na ya nne inshallah, sababu nataka niimalize hii, kesho tuanze nukta ya mwisho ya mada yangu ambayo nataka tumebakisha siku tatu. Sehemu ya tatu ama gurupu la tatu katika sifa twaweza kuiamkua ni al-iman, nayo ina zipengele zake tini yake pia. Katika sifa muhimu wasema wanazuoni, min ahami sifatin lilqiyada fil islam hiya al-imanu bikulli mundarajati. Ni sifa ya imani na yote yanayoingia ndani yake. Lakini imani ni nini mwanzo kwa maana ya Kiislamu? Imani watuambia ni alqanaatu alqalbiya au alaqliya walqalbiya aljazima, ni zile itikadi au fikra zilizotawali akili ya mtu na moyo wake kwa ndia ya kukata. Narudia, imani ni itikadi au fikra zilizotawali akili ya mtu na moyo wake kwa ndia ya kukata. Na hapa kuna vitu ziwili nataka nizisherehe. Kwa nini nimetumia neno kwa ndia ya kukata? Wao wametumia neno aljazima. Hakuna shaka shaka ndani yake, hakuna taraddud. Wakati imani yako kuhusu kitu chochote au kuhusu jambo lolote ikawa bado ina kuregarega, kwa lugha ya Kiswahili, hiyo hatuwezi kuiita ni imani, lazima iwe na jazm ndani. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ya kimsingi, hii ndio ya kimsingi inaotofautisha kiongozi wa Kiislamu na wengine katika masala ya iman, ni kwamba wanazuoni hawakunena tu ni alqanaatul aqliya. Wasema ni alqanaatul aqliya wal qalbiya. Haitoshi kuamini kwa akili tu, kama kuamini moya ukiongeza moya ni mbili kuitwa ni itikadi. Kama kuamini mbu husababisha kadhaa au uchafu huleta kadhaa, yani kuamini masala ya kisayansi, kuamini masala ya kihisabati, kuamini haijaifika kuwa ni itikadi. Itikadi ni lazima ianze kwenye akili, baadaye ishuke kwenye nini?
Kwenye moyo, kwa sababu itikadi ikibaki kwenye akili itabaki ni fikra za kiakili, lakini haina msukumo, haina msukumo. Ni wengi leo wanaoamini mathalan tembo ni hudhuru, hata wasiokuwa Waislamu, na nimewahi mimi kuwatolea baadhi ya mihadhara, na aweza kutunga na kitabu haswa akaeleza madhara ya tembo, lakini yeye hunwa. Kwa hiyo watakunambia itikadi hana, kwa maana ya qanaat aqliya anazo, lakini alichokikosa nini? Ni qanaat aqliya zake hazikuteremshwa katika qanaat qalbia, hazikuteremshwa kwenye moyo. Na hapa ndipo tunapotofautisha baina ya malezi ya kidini na malezi ya kisekula. Malezi ya kisekula ni kumlisha mwanafunzi ama mtu fikra akakinai nazo kwenye akili bila ya kulea moyo wake kupitia fikra zile azitekeleze. Ndipo tunapokuwa katika mifumo hii, tuna wasomi wengi kuliko kuwa na watekelezaji. Tuna wasomi wengi kuliko kuwa na nini? Watekelezaji. Napenda muangalie vizuri sana hizi hadithi nitakazokuzisoma sasa hivi, mtakuja kuyafahamu maneno haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi maarufu aliyopokewa akinena, la yu'minu ahadukum, hawezi kuamini mmoja wenu, hata akuna ahaba ilaihi, mpaka na mimi katika imani yake niingie kwa mlango wa mahaba, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake kuliko mali yake na nafsi yake na vijana zake. Sasa mimi nataka kuwauliza, imani ni mambo ya kiakili, yako kwenye akili, mahaba yako wapi? Ha? Kwenye moyo. Yaani Bwana Mtume anataka kukwambia imani ya kiakili kavu mimi siitaki. Mimi nataka imani itakayokutangamanishwa na hisia za nini? Za moyo, kwa sababu hisia za moyo ndio zinaokusukuma. Leo wewe unapomuona maskini barabarani adhalilika, akili yaweza kukuonesha kwamba huyu astahiki kusaidiwa, lakini haikwambii msaidie. Inayokuambia msaidie ni huruma inayotoka kwenye moyo wako ikakupa msukumo ukafanya nini? Ukamsaidia. Na huruma si masala ya akili, huruma ni masala ya nini? Ya moyo. Pale unapoinama matozi yakakutoka ukamwona mtu taabani, ile si hisia za kiakili zile, zile ni hisia za moyo. Moyo ukisusua ukifa, akili na ione wingu wa sabaa haifanyi kitu. Ndio utakuta wanazuoni wetu wamenena ni alqanaatul aqliya wal qalbia. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tupatie akilini sana katika malezi, kuwalelea watoto imani zao za kidini zikitangamanishwa na hisia za kimoyo. Taniambia hisia za kimoyo ni nini? Hapa ndipo kidogo tunaweza kuja kukhtalifiana na baadhi ya Waislamu, na kila mtu na mawazo yake. Ni yale mambo fulani ambayo kilogic huwezi kuyafahamu. Lugha ya moyo haifahamiki na logic. Moyo una lugha yake tofauti na akili na lugha yake tofauti. Na nyote ukubali mkiimba nyimbo za mahaba. Sikizani zile nyimbo za mahaba, utapata kwamba mahaba ni mambo ambayo hayana logic, hayana reason. Huwezi kumwambia mtu kwa nini ulimpenda ule, watu wote simwambia ule majununi ule. Simakiwa kile kisa cha Lela na majununi ha? Mfalme aliposikia majununi hufa kwa Lela, hufa kwa Lela, mfalme akataka kumuona huyo Lela. Sheikh, chuma aina gani hiki jamani, memtia mtu wa watu wazimu hapa. Akaenda kazengewa Lela, akaitwa kwa nani? Kwa mfalme. Akia mfalme kila kimwangalia kutoka yupa katini, Hamo, yani si mwanamke wa kuambiwa aweza kutia mtu nini wazimu. Akamzungukia Majununi akamwambia Majununi, huyu ndio alikutia wewe wazimu? Majununi akamwambia eh. Akamwambia ana uzuri gani? Akamwambia ungekuwa na mato ya Majununi ungeuona. Sijui umenielewa vizuri sana. Ungekuwa na mato ya nani? Ya Majnun, ungeuona uzuri nauona. Kwa hivyo haya ni masala huwezi kuyagurisha. Itikadi waweza kuzigurisha. Kivipi waweza kuzigurisha? Mimi naweza kuwa kuna fikra naiamini, wewe huiamini, nikaketi nikakupa dalili na mpangilio mpaka na wewe ukafanya nini? Ukaiamini. Lakini siwezi kuambia mimi nina mahaba nitaka niyatoe nikupe na wewe uwe nayo, hayawi. Na niketi kutoka usiku mpaka asubuhi nifanyie hisabu zote na dalili za mantiki na nini ili mi nipende kama ulivyopenda wewe, siwezi. Kwa hivyo mahaba hayana logic. Na si mahaba tu, zitu zingi zinahusiana na moyo ziko hivyo. Logic yake ni nini? Ni malezi, si kusomeshwa. Na hapa ndipo mtakuja kuona ile falsafa ya maulidi. Kuna kumwamini mtumi, utasoma zitabuni. Kuna kumpenda mtumi, huwezi kuyapata kwenye zitabu, wala kwenye Qur'ani, wala kwenye Sunna. Ni unavoleleka kumtaja saa zote na kumsifu na kumuimba na nini, ndipo unapomeza mahaba ndani ya moyo wako. Na ndio utakuta Uislamu mbali na zitu za logic umeweka mambo fulani ikitaka kutuunganisha sisi na jambo tuungane nalo. Haikuja kwenye dalili, imekuja kutupa practical programs tu tufanye. Ndio pale ukijiuliza we wenda kuizunguka Alkaaba mara saba kwa nini? Nakumbuka si ni nyumba tu tungejenga yetu hapa. Na wengine wakitaka kuja na zile filosofi za siku hizi zikwambia sasa ujengwe misikiti maskini hufa ndani kwenda haji, basi zile nauli zote na zigawanywe kwa maskini. Watu patikana na mandege ukalipa dola 3,000 4,000 mpaka dola 10,000. Ungewasomesha vijana wangapi wewe secondary? Ukitaka mantiki hii, kuna alaka gani ya kwenda kule? Kuna alaka gani ya kupita ukanena hapa ndipo alipozaliwa Mtumi, hapa ndipo alipoyewa, hapa ndipo alipopigana Badri, hapa ndipo alipopigana Uhud, hapa ndipo sijui kadhaa, hapa ndipo Hijri Ismail. Zile ni program za kukulelea wewe kimapenzi, kukuvuta kwa watu wale. Huwezi kuzipata nyumbani. Ndio ule jamaa amwandikia fatwa, amwandikia shekhe message, amwambia bwana, mimi waniko nyumbani huona TV jamaa uswali tarawehe mathalan, ama uswali jamaa na imamu, je, naweza kufuata? Yani uko wapi eh? Kwa nyumbani ameasha TV yake na huswaliwa jamaa live, si masala ya kurekodi ha? Live huswaliwa isha mathalan ama magharibi, je, naweza kufuata? Ule shekhe akamwambia kama kuna na friji nyumbani litatie tambara leusi utufu hapo hapo. Akamwambia kama kuna na friji nyumbani katafute tambara leusi na haji ifanye hapo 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 nyumbani. Kwa hivyo yale masala ya kutembea wa ila leo mimi imani yangu sijui kama nyinyi mutakubaliana na mimi, ukiitukua salatul furada, sala ya kuswali peke yako nyumbani na swala ya jamaa, ipi ina khushui na ina khudhui zaidi? Hala kila mtu ajaribu kufanya hili, ha? Ya peke yako ama ya jamaa? Na lengo la swala ni nini? Ni khushui na nini? Na khudhui. Kwa msingi huu likitaka swala bora iwe nkuswali jamaa ama nkuswali pweke? Kwa nini Uislamu ukakwambia la, usiswali pweke?
Kosa khushui ndo ukero huko msikitini umenielewa? Lakini nataka hii swala ya nini? Ya jamaa, kwa sababu pale haitakikani swala, pale kuna mambo yatakikana ya watu kuungana, ya watu kunini, kushikana, ya watu kwa kitu kimoja. Kile hakipatikani kwa theory na kwa lectures, ni sharti ukifanye yaumian. Pale wale wazee wetu walipokuwa wakisikilia saa zote, Mtume simama, ya Rasulallah, zile zitu zina athari kubwa katika moyo wa nani? Wa Muislamu. Ndio hii la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa wuldihi au wa malihi wa wuldihi. Hadithi nyingine amepokewa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, asema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu. Haiwi sawa imani ya mtu kwamba wewe umehifadhi dalili nyingi za kuthibitisha Mungu ni mmoja, umehifadhi dalili nyingi za kuthibitisha kiama kipo, kabla ya imani ile haijatawanyika kwenye moyo ikabadilika, ikawa sasa si itikadi kavu, mi huziita itikadi kavu, ikawa ni itikadi moto, zimezungukwa na hisia, zimezungukwa na mapenzi, zimezungukwa na huzuni. Ndio baadhi ya maimamu wakatuwekea hizi majalis atajlisuna. Moja, hadithi hii imepokewa kwa maimamu wawili, Imamu Ridha, Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha alayhi salam na Al-Imamu Jaafar Sadiq, wakiwauliza baadhi ya masahaba zao, atajlisuna watatahaddathuna, nyinyi wafuasi wetu munao tabia ya kuketi na mukazungumza, yani kuweka zikao. Hata ili neno majlis sikiao leo kuna majlis azaa, kuna nini, imetoka mna kwenye hii hadithi. Atajlisuna watatahaddathuna, munayo tabia filu mudhari tena ya kukaririka, mwaketi nyinyi mwazungumza. Katika baadhi ya hadithi zungumza nini? Asema ifrahu li farhatina wahzanu li huznina, furahini wakati wa furaha yetu na huzunikani wakati wa huzuni yetu. Kulia ni chombo muhimu katika malezi, mbali na mizozo ya kimadhahabi. Kulia leo wanasaikolojia wamekiweka kilio ni katika moja ya ndia za kutibu wagonjwa. Ndugu yangu, ukiona wewe umeishi katika dini na hujawahipo kusimama mbele ya Mungu ukalia, au hujawahipo kupatikana na jambo lolote lenye alaka na dini na itikadi yako ukalia, kuna mushkil kwenye hisia zako za kidini, kuna mushkil. Na baadhi ya hadithi za kuambia ukitolia jifanyishe mazoezi ya kulia, hizi hadithi hizi twazipita tu. Faman lam yabki fal yatabaka, asolia ajilize, yani ajifanye hulia mpaka uzoee kulia. Kuna umuhimu wakati fulani umeketi wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamuomba, uhudhurishe mpaka uweze kulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipatikane ile alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Katika baadhi ya aya sema utaona mato yao tafidhu mina yamimina matozi wakati wakisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wewe unaposikia leo ndio siku alokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukaweka majlis aza, mukahudhurisha kifo cha mtumi na msiba ulioupata ulimwengu, ukalia, ina dauri kubwa katika maisha yako. Wahakadha ndo wakatuambia Ahlul Baiti katika majlisi zetu, mmoja jifundisheni jambo hili, mufurahi kwa furaha zetu na muhuzunike kwa huzuni zetu.
Kwa sababu unapofurahi, unapohuzunika, wazilelea hisia zako. Huu moyo hufa jamaa, ukawa kama jiwe, fahia kalhijara, baadhi ya riwaya. Kesho ukishindwa kulia, waweza kumpita mtu ametindwa zitwa na maguu, we habari huu unazungumza na simu yako. Kama leo tunavyoona ulimwengu leo, tunaweza kupishana katika masaibu, hakuna mtu amtia akilini mwendani wake. Yule ni nini? Yule amekufa moyo. Ndio ukakuta zile majlis azaa za kuwalilia viongozi au mawalidi za kuwafurahikia viongozi ni katika zombo za kulelea hisia ambazo zitakuwa ndio mzunguko wa itikadi zetu. Itikadi ni kama nazi, hisia ni kama kumbi. Tupo jamanini? Ukishika kumbi bila ya nazi pia matatizo, na ukishika nazi bila ya kumbi, nazi haina nini? Haina dhamana. Hiyo ni nukta ya kwanza, sitoendelea zaidi ya hapo. Kwa hivyo ni lazima kiongozi awe na imani, na imani ile iteremke kwenye hisia zake, iteremke kwenye hisia zake. Imani ya kitu gani? Bila shaka kwanza wanavyotwambia wanazuoni ni aniyumina bil khaliq, wewe ni khalifa. Wewe uongozi wako kwa mujibu wa Kiislamu ni khalifa wa Mungu, si mfalume. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo Mungu amwamini, sifa zake, zitendo zake, mitumi wake, zitabu zake, na siku ya mwisho ile atuambia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Tafsili ya imani. Isitoshe, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu na matendo yake na mitumi wake na zitabu zake na siku ya Kiyama, ni kurudi tena kuamini kwamba wewe mwanadamu ni muumbwa wa Mwenyezi Mungu, umeletwa katika hii dunia kwa ajenda, una nafasi katika hii dunia na una dauri umepoa watakaoliteze katika hii dunia. Haya ni mambo lazima uyaelewe. Dauri la Mwenyezi Mungu ni gani linalotakikana katika hii ardhi. Nyingine, al-imanu bil hadaf. Sheikh namtaja sana siku hizi, Allah yarhamu, Sheikh Muhammad Rai Shahri katika kitabu chake asema katika masala ya uongozi tumenena ni tahriku nasi nahwal, ni kuwapeleka watu kwenye malengo. Wewe unaowapeleka kwanza leo lile lengo waliamini kwanza, kabla ya kuambia watu twendeni. Wewe ngora kuamsha watu, jamaa, yeye amkani, uamsha umma. Kunani shekhe, tumeamka, nataka twende huku mashariki mathala au magharibi. Wewe waamini ama safari wawasafirisha? Hayo matatizo. Pili, baada ya kuamini, kabla huyaliamini, Sheikh Muhammad Raishari asema kuna ziungo pia. Hal ladaika alqudra fi tahdidi alhadaf wa hududiha wa malamihiha? Wewe mwenyewe kwanza umeweza kuidentify vizuri lile lengo na mipaka yake na sifa zake na mwenendo wake, yani liko wazi mbele ya macho yako, ile wanaoiita vision iko wazi mbele yako kabla hujampeleka mtu. Ndio atolea kiswa hiki siku moja mkateka hapa na tukikumbuke tena. Sijui huko ule Athmani yule kijana, sijui uko hai, simuoni tena kabisa siku hizi. Siku moja nimetoka nyumbani zamani, kwa ndia mzee uko hai, ni madrasa, mmepita kwa ndia langoni, nikisikilia pale Mkunguni nimeona delegation ya kutoka Tana River, watu kama watano sita wamekuya kutoka safari, wamtafuta mzee. Lipotokea pale Mkunguni, jamaa akamwambia mwane huyo, kaitwa mimi na mimi kimbilia madrasa, mzee mmemwata nyumbani. Akanambia sisi tumekuya, tuna haja sana tutaka kumuona mzee, tutafutie, hata kama wewe huwezi, tutafutie mtu tutamlipa atupeleke.
Mimi kizunguka zunguka, kuna kijana kule mtaani kwetu alikuwa kidogo akili ni aitwa Athmani, kama kwa Athmani ndo apate riziki asubuhi ha. Kaambia haya, nataka uwapeleke hawa nyumbani. Anambia sawa tu ustadhi, sawa tu, washafika. Anambia sasa ungoja aondoke, haondoki. Umgoja aondoke, haondoki. Muuliza vipi? Anambia si utanipatia mtu anipeleke. Yaani yeye pia ni mzengelee mtu wa kufanya nini? Kumbe hakuyui nyumbani. Sasa yeye mimi nitakawapeke wale. Kisha anambia mimi si utanipatia na mtu anipeleke na mimi. Sasa kuna baadhi ya watu huwa sharti na wao wapate mtu awapeke, matatizo. Sasa ndio hii shekhe asema muhimu kwanza awe yeye muliman bil hadaf mudrikan lihududihi wa abadihi, awe alielewa wazi lengo ni lipi na aliamini. Tatu, awe na kudra ya kuwakinaisha watu kuliamini lile lengo. Hapa pana kazi. Unajua shida, mimi naweza kuwa nimeliona hili ni lengo na naliamini, na hapa ndiyo maokovu yetu, hapa ndio tutakapokuokoka. Lakini hawana utaka kuwapeleka kwa msingi wa Kiislamu, nataka niwapeleke kwa irada na nini na mashia. Nimekariri zitu hizi, sikuwatia turura ukenda nao, ni kwa maamuzi yao. Kwa hivyo lazima niwafanye wenyewe wainuke kwenda kulitafuta lile lengo. Siwezi kuwafanya wainuke mpaka mwanzo niwakinaishe kwamba hili ndilo lengo na hili lina manufaa kwenu. Na hapa ni kazi nitakuja kuieleza katika sifa ya mbele moja. Ndio utakuta watu huona fasaha leo ni kitu cha ziada katika uongozi, ufasaha wa kuzungumza, uwezo wa kubaini, uwezo wa kuwakinaisha watu mpaka wakalikubali leo unalotakana, ni katika ziungo muhimu za leadership, muhimu sana. Na ndio Nabii Allah Musa akanena, innahu afsahu minni lisanan. Hiyo ni kuhusu lengo. Katika iman tini yake kwaingia mambo kadha wa kadha. Ikhlas, unapokuwa na iman, imani ikakuingia katika hisia zako, ikawa ni qanaat aqlia na kalbia, ukaamini lengo waliua, umekinai nalo, bila shaka kutapatikana kitu katika mazao ya iman ni ikhlas. Na ikhlas ni katika kiungo muhimu sana katika kuongoza, kwa sababu kazi kubwa ya uongozi wa kidini, mimi nazungumza zaidi uongozi wa kidini, ni kumtoa mwanadamu katika mvutano alionao ndani ya nafsi yake. Mwanadamu ana zita ziwili. Kuna hizi zita zilizoko kwenye jamii ambazo sisi twapambana nazo, kisha na kila mtu ana zita ndani ya nafsi yake, na zita zilizoko ndani ya nafsi yako ni fotokopi ndogo ya hizi zita zilizoko nje. Tukiweza kuzimaliza zilizoko ndani ya nafsi, zitamalizika automatic zita zilizoko nje, automatic. Na nitawapa dalili za Qur'ani, yani si maneno yangu haya. Leo ndani ya nafsi kuna tawala mbili za pambana. Kuna tawala wa akili na majeshi yake, kuna na utawala wa hawa na nani na majeshi yake, kwa pambanwa. Kuna na washangiliaji wanne, huku mitumi, huku mashetani na ibilisi. Mitumi kazi yao wamekuya kuishangilia akili ili ishinde katika mapambano yake, na ibilisi na shetani kazi yao ushangilia nini? Kushangilia hawa. Sasa mwanadamu yuko kwenye msukosuko wa muyul, yani matamaniwa yake, matakwa yake na miongozo ya akili. Anaposhinda kumoya, kunapokushinda kwingine huwa ni hatari.
Yule Mwenyezi Mungu akaja hapa akasema, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha, nisaidiane, wasamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin. Mwisho wa ziapo ameshuka na msururu wa ziapo, ameapa na aflaki za dunia mzima kubwa, ataka kufika kwenye kijidude kidogo ndio chenye mambo yote. Ndio ile Imam Ali anenao, atazamu annaka jurmun saghir, wewe wajiona ni mdogo sana katika uno ulimwengu, lakini wafika ntawal alamu, lakini wewe ni ile kikondo, yani sistimu yote ya ulimwengu Mwenyezi Mungu ameitia ndani yako. Sasa ndio Mwenyezi Mungu ameanza na jua, washamsi wadhuhaha walqamari, kisha ameruka na mtana na usiku, amekwenda na mbingu na ardhi na majabali, na kisha mwisho amekuja mwisho pale mahala muhimu, wa nafsin. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hapo ndani kuna mapambano sasa baina ya fujur, hapo ndio pahala pa hawa na majeshi yake, wa taqwaha, na baina ya akili na nini na majeshi yake. Na mshindi nani anenao? Qad aflaha man zakkaha. Hapo hapo na ndio utakuta ile aya nyingine ya Mwenyezi Mungu asemaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakuna mabadiliko yoyote yatakao kupatikana huku nje kama hakujapatikana mabadiliko wapi? Ndani ya nafsi. Na moja katika athari kubwa, sitaki kuzungumza leo maradhi ya nafsi ni mingi, ni mingi, na hii ni mada nayo pia yataka siku moja iwekewe darsa. Moja katika maradhi hatari yanayoalaka na uongozi huku ni umimi na ubinafsi. Haya ndio maradhi makubwa sana katika maradhi ya nafsi ni nini? Umimi na nini? Na ubinafsi, ambao umimi na ubinafsi ndio wazalisha tabia nyingi mbovu. Moja yazalisha uroho, pupa, kuhusudu, kunyang'anya, yote hayo hutoka hapo. Sasa ni chombo gani ambacho kitakupokonya umimi na ubinafsi? Ni al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Na ni maneno rahisi kuyanena, lakini nawaambia haya si kama elimu za logic na mathematics kwamba ukishakumsherehea mtu kwenye bao akishakufahamu ashabadilika. Haya ni mambo yataka malezi. Ubinafsi wataka kuuawa kwa mwanadamu kuanzia udogoni. Malezi yachangia sana katika kujenga ubinafsi, na ndio utakuta leo hata hizi system za kilimwengu wakubali maneno haya. Sheikh Hassan Safara na kitabu pia akiita Al-Anania wa Hubbu Dhat. Al-Anania wa Hubbu Dhat, umimi na kujipenda ndio matatizo ya ulimwengu. Ndio utakuta leo katika mashule kumewekwa maprogram ambapo kwenye Uislamu ziko hizi, si twachelewa kuzifanya, kuwafundisha watoto kushare mapema, kuwafundisha watoto kusaidia mapema. Mpaka wengine wakasema katika activities zataka ziwekwe mashule kutengenezwe sanduku, ile si sanduku, maana sanduku sisi tumia neno kibengi, kwena kibengi, yule mtoto ile shilingi 10 anayokuya nayo kula chakula cha breki afundishwe bila kulazimishwa, peni alitoe alitie kwenye nini kibengi, atumie pentisia, kisha aoneshwe lile peni ulolitia kwenye kibengi limefanya kazi gani katika kumsaidia mwenzako hapa hapa. Mimi na usemi wangu husema miaka iliyopita, unena asotanganya na wewe mkate hatanganyi nawe dhahabu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Asotanganya na wewe nini mkate Usimngoje hata akitajirika atakuja kutanganya na wewe. Kutanganya huanza kuonekana kule kule kwenye mkate, kule kule kwenye bajia, kule kule kwenye nini, kile kichache tulichonacho. Tunapokuwa ni watu twaweza kutanganya, basi siku tutakapokupata tutatanganya. Lakini asozoea kutanganya, ukampa milima ya dhahabu, hatanganyi, hatanganyi mpaka ujizowezeshe kushare. Na moja katika ile tabia ya kutoa, unajua watu huangalia ile tabia ya kutoa kwenye Uislamu, watu waiangalia kuondosha umaskini, sijui kusaidia watu, iko hiyo. Lakini kuna upande mmoja hamuiangalii nyinyi, huyu mwenye kutoa yamsaidia nini? Atangoja paka peponi tu? Yamsaidia moja ya kuua tabia ya ubinafsi, nayo jihadi. Unaweza kuona mtu siku moja hakupanga kutoa, au pengine amea hutoa mwenyewe, lakini hutoa 20 30. Siku hiyo umetoka ametega tega senti zake, ayua 50 50 ziko huku, akivuta amevuta 500 bwana. Na ikawa katika situation hakuna ndia kufanya nini, kuirudisha, lazima ampe. Atapata usingizi siku ile? Hapati usingizi. Takwa kila kilala huota 500 umpita mbea mato namna hiyo. Ile nini ile? Zile ni katika zita baina yako wewe na ubinafsi, wapambana nazo. Na moja katika wana viongozi tabia watakawailele ni tabia hii ya ikhlasi inaozalisha zuhudi, inaozalisha kanaa. Sasa zafuatana hapo, ndio ile zuhudi. Na akwambia Imam Ali, zuhudi si kutokuwa na kitu, zuhudi si kuvaa nguo matambara. Aliulizwa, mazuhudu ya amira almu'minin, akawaambia laisa zuhudu alla tamlika shay'an, innama zuhudu alla yamlikaka shay'un. Sio zuhudi kwamba huna kitu. Zuhudi ni tukuzie milioni lakini hazikunimiliki, nikitaka kuzitoa nitafanya nini? Nitazitoa. Hiyo ndio zuhudi. Yaweza kuwa huna peni mfukoni, nguo ni moya tu nyumbani ya kubadilisha, na kumbe huna zuhudi. Kwa nini? Kwa sababu hujawekwa kwenye mahala hizi senti ukaonekana una zuhudi ama huna zuhudi. Sijui mnaelewa vizuri sana hizi mafuhumu za kidini. Sisi tumekuwa upima watu, wala fulani bwana nguo yake yote ziraka, una zuhudi ule. Haikuwa namna hiyo. Ama fulani mathalan uve nguo mzuri, ubadilisha suti hii na akibadilisha suti hii, wewe ukatoka na zuhudi na nini? Haipimwi hivyo ndugu zangu. Leo Imam Ali akwambia laisa zuhudu alla tamlika shay'an, haimaanishi kwamba wewe ni zuhudi huna chochote mpaka nyumba ya kuketi huna. Hiyo sio zuhudi. Zuhudi nini? Ni unapomiliki zitu wabaki kuzimiliki, hazikumiliki wewe. Na dalili kuwa hazikumiliki ni pale unapoamua kukikosa, wakikosa, hakuna chochote, hakubadiliki kitu chochote kwenye maisha yangu. Nilikuwa nacho na yo sina nini, sinacho. Na ukitaka kumuona, mimi nimekwambia mtu una zuhudi, mwangalia wakati akizikosa, tamuiwa huyu ni zahidi kweli ama alikuwa utupigisha uradi tu kule. Unaelewa? Waweza kumuona mwezi nzima amepoteza shilingi 1000 bana, wallahi. Amenharibia mambo yote. Sawa, tumesikia ya kwanza hiyo. Siku mbili tatu umekuya tena bana, wallahi alikuwa nitukuze shilingi 1000 yuzi imenipotea. Shekhe, tumesikia hiyo habari. Siku ya tatu, siku ya nne, yeye mwezi ukariri shilingi 1000 umefanya nini? Huyo ametawaliwa na shilingi 1000. Huyo ametawaliwa na shilingi 1000. Hii ni sifa za iman. Kwa hivyo ndani ya imani tumeona twapata ikhlasi, twapata nini? Zuhudi, twapata nini? Qanaa, kutosheka, twapata tawakkul ala Allah, sawa, kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayetoa. Twapata ulul himma, kwa lugha za leo morali wa kufanya mambo, kwa sababu kila tunalolifanya ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengineo. Mwisho nataka nimalize sifa ya tatu au grupu ya tatu ni aljadhibia alakhlaqia, ambao nina kama dakika 10 15 nataka nimalize hapa yo. Tumeona kwamba kiongozi ataka awe na ile inaitwa taathir na taathur kwenye idara au kwenye lugha za kisasa waiita karizma.
Au waiita aljadhibia alqiyadia, ule mvuto wa uongozi. Pili, elimu kwa nyanja zake. Tatu, imani kwa ziwango zake. Nne, akhlaq. Akhlaq. Na hii kwa watu, kwa wafuasi ina athari zaidi kuliko zile nyingine, kwa sababu ilmu si watu wote waweza kumfahamu fulani ni msomi, na hata hizo zipimo za usomi mara nyingine pia kwetu ziko jongo jongo. Watu waweza kuona huyu ni msomi, kumbe si msomi, na yule si msomi, kumbe ndiye msomi. Sababu tuna zitu zetu za kupima watu katika dini na katika nini na katika sekula pia. Si kila mtu aweza kujua huyu ni msomi. Kwa hiyo masala ya ilmu ni masala ya baki, unless iwe jamii imelelewa imelelewa imelelewa, jamii imeinuka kielimu, wasomi wamekuwa wingi katika jamii, huwa ni rahisi kumfahamu msomi ni nani. Masala ya imani pia ni masala mara nyingi yanakuwa baina ya mtu na Mola wake. Tunazoziona sisi ni athari za imani, na mara nyingine zaweza kuwa ni za kweli na mara nyingine zaweza kuwa ni za bandia, kwa sababu watu huteza nazo hizi. Na kuna kitabu pia kimeandikwa chaitwa Almadhahirul Khadia. Almadhahirul Khadia, madhari ya kudanganya watu, ambao leo yatumika sana katika ulimwengu, yatumika sana. Sasa leo mwenyewe watangaziwa bwana, kuna jamaa waje kutoa muhadhara hapa Kigogo kweli leo leo, na mwenyewe kiingia pale na kwambia uzipigie suti ama kama ni kiongozi wa dini peja kiemba cha kisawa sawa na majoho ha? Kiasi akitokea pale langoni, wewe mwenyewe wasikia roho yako upapatika, mkainuka nyute, kumbe madhari tu, hamna kitu. Akianza kunena subhanallah, unaambia laiti alinyamaa maisha yake hakunena. Sasa ziko hizi kwenye dini pia zatumika, lakini kwenye akhlaq hapa sasa, kitu cha kwanza watu wa kawaida wa chini wote huziona, si zitu zigumu, na mvuto wake ni mkubwa. Na ndio Bwana Mtume sifa alosifiwa nayo zaidi ni hii, aliambiwa wa innaka la'ala. Hakuna mahala katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsifu mtume kwamba una elimu kubwa, na kama nimekosea nisahihisheni. Alomkhutubu kama hivi alipomkhutubu kwenye akhlaq akamwambia wa innaka ladhu ilmin adhim. Hakuna mahala Mwenyezi Mungu alimsifu mtume katika Qur'ani kwa ibada ama kwa imani, mfano kama hivi, na nifahamike vizuri sana, sineni hakuna aliposifiwa kama hivi mpaka kutiwa neno la adhim, isipokuwa kwenye akhlaq Mwenyezi Mungu alimpa 100 hand. Nakwambia leo hakuna mtihani utapata 100%. Na ukipata 100% kuna mushkil kwa aliopanga mtihani ama kuna mushkil kwa anayesahihisha. Hakuna 100%. Na Mwenyezi Mungu amempa mtume 100% katika akhlaq. Amwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo mahala patakikana kiasi kikubwa watu watezi akhlaq. Ndio utakuta katika kusifiwa Bwana Mtume aliambiwaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa mlaini wewe. Na isitoshe msiangalie kusifiwa, angaliani zitendo zao walosifiwa zafanana na sifa walobandikwa. Tuje katika sera tuane practical. Mtume Sayyidul Mursalina, Sayyidul Kaunaini wathaqalaini walfariqaini, kama anavyosema mwenye Burda, bwana wa ziumbe, raisi wa dola, ajambedui ya kushika mashati.
Shika mashati. Kunani ya Rasulullah? Amwambia nilipa deni yangu, nikukopeshwa wewe nilipa. Sahaba mwenye kuvuta upanga, mwenye nini azunguka, amwambia mna nini nyinyi? Mna nini shekhe? Ah, sasa kwambia ni mimi na yeye. Nyewe wahusu nini? Nasema mpaka alama nyekundu zilidhihiri katika mwili wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Practical. Tangamano lake na watu. Nimewatolea mimi kile kiswa. Kumetokewa msituni, wameketi tini ndai washishie, kumezengewa ni kibuzi ni kingamia, ameetwa pale. Ule mmoja asema mimi najua kutinda, ambaye awetinda. Ule mmoja asema mimi najua kutuna. Ule mwingine asema mimi najua kupika. Ule mwingine asema, mtume akiangalia yeye yua lipi, akanena mimi najua kukusanya kuni. Wakamwambia ya Rasulullah, sote tuko hapa. Akasema najua muko nyote, mimi sikuwa kuketi kama mfalume hapa, kila mmoja afanye kazi yake. Na yeye akaondoka akaingia jangwani, uzengea kuni jangwani, jamanini, si masala ya mwituni. Akaenda akakusanya kuni akaeta kwamba mimi ni mmoja katika nyinyi. Katika zita za Khandaq, maswahaba wamemfuata uengete mabloki au mtanga ufukuliwa ukitolewa, wamwambia ya Rasulullah, tuko hisabu ya kutosha sisi, nenda kaketi upumzike. Awaambia nyinyi mwaovu sana, yao hizi thawabu mataka nyinyi tu, mimi sizipate. Angalia ya Rasulullah, sinyi unena atakao kujenga msikiti akiangata jiwe atapata thawabu. Sasa hamtaki na mimi mpate hizi thawabu? Na mifano tungu mzima, ndugu zangu, ukiangalia zile akhlaq. Isitoshe wewe wafikiri ni matezo mtu kama Nabii Suleiman. Tuanze Mtume Muhammad sasa. Mtu kama Nabii Suleiman, mtumi alosika daraja ya ufalume, maanake si kila mtume alikuwa mfalme. Nabii Allah Suleiman alipewa ufalme, kisha ufalme wake usikizwa na majini na majabali na pepo na wanyama na kila aina. Wewe waamini mtu kama huyo aweza kuja kijinyama, sikwambii mwanadamu, kijinyama kidogo kikamwambia mimi najua usoyajua wewe, mbele ya hadhara ya watu. Kweli alipoinuka Nabii Allah Suleiman amzengea nani? Hudhud, sio? Asema Hudhud uko wapi? Jamaa ambia haonekani. Asema akija nitamuadhibu, ama anifanye nini? Anipe dalili za kutosha kuna nini. Alipokuya Hudhud kindege hivi mbele ya mahakama, Nabii Allah Suleiman amwambia wewe umepotea, umeghibu siku nyingi, yani kwa chuoni kwa ibara nyingine, toka wapi? Sikiza jawabu, amwambia ahattu bima lam tuhit bihi ilma, mimi nimejua mambo ambayo wewe huyajui. Wamwambia nani maneno hayo? Wamwambia Nabii Allah Suleiman. Na Nabii Allah Suleiman bikulli tawadhu akamwambia hanieleza kuna habari gani hizo ambazo mimi sizijui. Kwa hivyo akuonesha mtawala aweza kuteremka mpaka akatukua habari na akafundishwa na mtu dhaifu wa chini. Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Musa ametoka atokako, watu wengi Waislamu wengine wanena ule si mtumi kamwe, ni mtu tu rajulun salih, ule Khudr amekwenda kumzengea safari, amwambia Mwenyezi Mungu utakutana naye Khudri. Mwenyezi Mungu akamwambia toka. Akatoka akatembea akatembea, ni huisoma tu kwenye Suratul Kahfi kama alitoka hapa safari na pale, alitembea kwa siku ule, hakubakisha fuo za bahari hunzengea. Amepewa alama na Mungu, ikitokea hiyo alama, huyo jamaa uko karibu. Alama ni gani? Ni kiteweo chao watukuziecho chakula ndiani, yeye na mwanafunzi wake. Ule samaki akipotea ndani ya kikapu, basi Khudri uko hapo. Ndipo pale wakautembea yeye, idh qala, unenaye nisaidiani katika Suratul Kahfi, lighulam atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa alimwambia ule mwanafunzi wake, ete kile kikapu bwana, ndaa imetushika sasa, hala tupumzike, tumetembea siku kadhaa hatuyampata huyu jamaa. Iwe ule kijana akamwambia, wallahi kuna mahala tulisimama kupumzika, kikapu umekisahau pale. Yule amwambia Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala araaita idh awaina ila sakhrati, pale tulipotegemea lile jabali pale, fa inni nasitu lhuta, pale ndipo nilipomsahau ule samaki, wama ansanihu illa shaitan. Nabii Allah Musa akamwambia hapo ndipo uko Khudri, hapo tumeweza kupapita. Tumeelewana vizuri sana. Hapo ndipo tulikuwa tupambane na nani sisi? Na Khudri. Rudi haraka twende. Ndio waliporudi, fawajada abdan min ibadina atainahu, akakuta pale Nabii Allah Musa sasa aomba jamanini, a please, mtumi wa Mwenyezi Mungu amwambia Khidri, hal attabi'uka, utaniruhusu nikufuate, ala an tuallimani, ili unifundishe nami, mimma ulimta rushda, katika yale uliofundishwa na Mwenyezi Mungu ya uongofu. Ule jamaa amwambia innaka lan tastati'a ma'iya, hauwezi, usinifuate. Kwa nini? Amwambia wewe huna subra. Nabii Allah Musa amwambia huna, ule Khudri amwambia Nabii Allah Musa, ya Musa, wewe huna subra. Nabii Allah Musa amekula ahadi na kiapo, wallahi tasubiri. Amwambia utasubiri? Akamwambia sharti yangu basi, ukinifuata usiniulize chochote kwa lolote mfanyalo paka mimi nikwambie, hata uhditha laka minhu dhikra. Ahadi, akasema ahadi, sawa, twende. Kukaanza safari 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 safari, wakenda wakenda, wakaomba lift kwenye jahazi. Sasa lazima wavuke wenda upande wa pili kule Manda mathala. Wakipanda jahazi, katikati ya jahazi Khudri imelitoboa bwana, wamepoa lifti bure, wamesaidiwa. Katikati wale waliosaidia wamefanya nini? Amelitoboa. Nabii Allah Musa hawezi. Amwambia asalala akhraqtaha litughriqa ahlaha, ya umelitoboa takutuzamisha wewe. Laqad jita, umefanya mambo maovu sana wewe. Nabii Allah Khudri akamzungukia akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia wewe huwezi kusubiri. Ewe, akamwambia wallahi nisamehe, nisamehe, twende mbele. Mifano mwaiua nyinyi. Mwisho akaja akamfasiria, mimi ninachotaka mimi si kile kiswa kiwatukue, time zimekwisha. Ninachotaka mimi ni ile tawadhu ya Nabii Allah Musa, kuwa tayari kwake kusomeshwa na mtu pangine ye humshinda daraja, ye ni mtumi, ule ni mja wa kawaida. Utiifu, kusikiza, zile zote ni nini? Zile ni akhlaq ambazo tutaka tuzisome katika nini zetu na mengineo ambayo wakati haunikubali tena, inshallah nitakoma. Na suala la mwisho ambalo ndo nataka nimalize nalo kwa siku tatu zilizobakia, na mambo mengine nimeyakata, nimeyaruka. Suala tulilobakiwa nalo, vipi tutatengeneza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi?